Naitwa Amani Kakana, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano serikalini katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Tupo hapa Dodoma kwenye maonyesho ya kwanza ya vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Na maonyesho haya yanahusisha vyuo vyote ambavyo viko chini au vinapata ithibati ya NACTVET, na sisi kama sehemu ya vyuo hivyo tumefika Dodoma na teknolojia na bunifu mbalimbali ili kuonyesha kile ambacho DIT tunacho kwa ajili ya jamii. DIT kama nilivyosema awali ni taasisi kongwe ya elimu ya ufundi Tanzania na inajishughulisha sana na bunifu na teknolojia ambazo zinatatua changamoto mbalimbali katika jamii. Katika maonyesho haya tumekuja na teknolojia nyingi. Tuna teknolojia zinazohusu mambo ya afya. Kwa mfano, tuna teknolojia pale ambayo inasaidia watoto wanaozaliwa njiti kuweza kupumua. Hiyo ni mojawapo. Lakini tuna teknolojia nyingine ya kusafisha maji. Tunaelewa maji ya Dodoma ni maji magumu yenye chumvi na vitu kama hivyo. Lakini kwa teknolojia ile ya kuyasafisha unapata maji kidogo ambayo ni safi na salama kwa kutumia. Tumekuja na mifumo pia mbalimbali, kwa mfano mfumo wa kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi mbalimbali, ambayo malalamiko hayo yanaweza kumfikia ofisi ya mkuu wa mkoa, ambao wao wana dhamana ya kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za watu wa mkoa wa Dodoma. Kwa mfano mkoa wa Dodoma na wilaya zake, Mpwapwa, Bahi, Kondoa na nyinginezo, kuna wananchi kule wana changamoto mbalimbali ambazo wanatamani malalamiko yao yamfikie mkuu wa mkoa ili aweze kukutana nao na kuyatatua. Kwa kupitia mfumo ule matatizo yale yanakusanywa kwa SMS na yanamfikia mkuu wa mkoa, na yanapofika kwenye dawati husika yanachakatwa na wale wenye malalamiko hayo kule waliko wanapata mrejesho kupitia simu zao za mkononi, kama tatizo lake limetatuliwa au kama ni tatizo linalohitaji yeye kusafiri kuja. Kwa hiyo hapotezi gharama kuja pale ambapo tatizo lake linakuwa limetatuliwa kule kule aliko. Lakini kama atahitajika kuja basi atakuja. Tuna mfumo pia ambao unawezesha kumonita miradi mbalimbali inayoendelea katika wilaya mbalimbali mkoani. Nao huo unasaidia watoa maamuzi mkoani kujua miradi mingapi iko mkoani, ina status gani na inaendeleaje, na kama kuna changamoto ni ipi, basi kwa kupitia hiyo pia wanajua. Tumekuja pia na mfumo wa kuwasafisha hewa, kuangalia hewa mbalimbali zilizopo kwenye maeneo husika, na hewa hizo kwa mfano unaweza ukaweka ukadetect hapa Jamhuri tulipo sasa hivi kuna hewa gani ambazo ni salama na ambazo si salama, na kuweza kuzitolea taarifa. Tuna mfumo ambao unasaidia kwenye mambo ya kilimo kutoa taarifa sahihi kwa wakulima ili wakulima wale waweze kujua ni wakati gani mwafaka labda wa kupanda na majira kama hayo, ili zimsaidie kujipanga vizuri katika kilimo chake. Lakini sambamba na hilo tuna bidhaa za ngozi, kwa sababu tunayo taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam na kampasi yake kule Mwanza ambayo yenyewe imejikita katika utengenezaji wa bidhaa za ngozi na inafundisha elimu hiyo. Kwa hiyo tuna bidhaa pale ambazo zimetokana na ngozi. Tuna mipira, tuna viatu, tuna mikanda, tuna wallets, tuna mapochi na vitu vyote vinavyotengenezwa kwa kutumia ngozi za wanyama. Lakini pia tuna gari linalotumia mfumo la petroli lililobadilishwa kutumia mfumo wa gesi, na hiyo tumekuja kutoa elimu ni namna gani gesi asilia tulionayo hapa nchini inaweza pia ikatumika kuendeshea magari ya petroli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wa Dodoma kufika katika viwanja vya Jamhuri, hususan banda letu la DIT, ambapo watajionea hizi teknolojia mbalimbali nilizozitaja na watapata maelezo ya kina kuhusu kile ambacho DIT inatoa kwao.